Ni chuo bora Tanzania, Mlimani tunajivunia. Ni chuo mama hapa nyumbani, Mlimani tunakupenda Mlimani.
Mimi ni Profesa Mwajabu Possi, mkuu wa idara ya sayansi jamii ambayo iko katika ndaki ya afya na sayansi shirikishi iliyoko Mbeya, ambayo ni sehemu ya Chuo Kikuu cha Dar es Salaam. Karibuni sana sana katika maonyesho yetu kuanzia tarehe 24 mpaka 26. Mtajionea mengi kuhusu tafiti zilizofanyika katika afya na vile vile pia katika sayansi shirikishi ambazo zinaendana na afya ya jamii. Karibuni mjionee mambo mazuri na vile vile mjifunze kuona kwamba tunafanya nini na hatimaye taifa letu linaweza kufaidika namna gani katika tafiti ambazo tunazifanya.
Katika ndaki hii ya Mbeya kuna tafiti nyingi zimefanyika, na tulifanya wiki hiyo ya utafiti kuanzia tarehe 3 mpaka 5 mwezi Mei, na washindi walipatikana na tafiti zilikuwa ni nyingi, na tulialika wadau mbalimbali ambao tunahusiana nao katika hizi tafiti. Kwa kifupi, tafiti hizi zimesaidia kuboresha afya, zimesaidia kutibu wagonjwa, hiyo direct, moja kwa moja mgonjwa anakuja anatibiwa na anapona, anaendelea na shughuli zake za ujenzi wa taifa katika mpango mrefu zaidi.
Niko hapa kuelezea kuhusu utafiti wangu ambao nilifanya kuhusu uelewa wa watu juu ya vipimo vya x-ray ya meno na athari zake kwenye mwili wa binadamu. Utafiti huu niliufanyia kliniki ya meno ya Muhimbili kwa sababu ndo kliniki ya meno kubwa nchini ambayo inaona watu wengi. Lakini ni utafiti ambao ungeweza kufanyika eneo lolote ambalo lina kliniki ya meno yenye mashine za kufanya x-ray ya meno. Kwanza nitoe maelezo mafupi tu, x-ray ya meno ni nini na kwa nini tunaifanya. Vipimo hivi vinatumika kutambua magonjwa ya kinywa na meno ambayo wakati mwingine yanaweza yasionekane kwa macho au yale ambayo hayajajitokeza kwa wakati ambao mgonjwa analalamika. Kwa hiyo tunalazimika kutumia vipimo vya x-ray ili kuweza kutambua magonjwa hayo. Lengo la kufanya utafiti huu ilikuwa ni kuweza kutengeneza msingi mzuri wa kuwawezesha watoa huduma wa afya ya kinywa na meno kutoa elimu sahihi ya matumizi ya x-ray ya kinywa na meno, lakini pia kuwaandaa wagonjwa au wateja wetu ili pale panapohitajika kufanya uchunguzi huo basi wawe tayari. Kuna tafiti zingine zimefanyika zilionyesha kwamba x-ray za meno zinaweza kuwa na madhara katika hatua fulani za ukuaji wa ujauzito. Kwa hiyo hii imekuwa inawafanya watu wengi kutokuwa tayari kufanyiwa kipimo hiki hasa wanapokuwa wajawazito.
Utafiti tuliofanya mwaka jana ulihusisha utafiti wa upasuaji wa mama ambao wanajifungua, yani wamama wanaojifungua kwa njia ya upasuaji. Tulifanya utafiti huu kwa wenye kichwa cha habari kwamba njia mbalimbali za kuboresha matokeo ya wamama ambao wanajifungua kwa njia za upasuaji kwa kuzingatia visababishi mbalimbali vinavyoelekea mama kukaa muda mrefu hospitalini. Tuliweza kupata changamoto nyingi ambazo zinaambatana na ubora wa huduma za afya katika mfumo wetu wa afya, kuzingatia aina ya dawa ya usingizi, kuzingatia elimu na ujuzi wa mtu anayefanya upasuaji, kuzingatia aina ya upasuaji, kuzingatia muda wa upasuaji.
Tunawasilisha tafiti moja inayohusu utumiaji wa mifumo ya kompyuta kwa ajili ya kuweza kutabiri milipuko ya magonjwa. Katika utafiti huu tumeweka mshinikizo mkubwa zaidi katika ugonjwa unaoitwa homa ya bonde la ufa, kwani kwa Kiingereza Rift Valley Fever. Kama mnavyofahamu, huu ugonjwa wa Rift Valley Fever huwa unatokea mara chache Unatokea kila baada ya miaka 8 hadi 15, na kila unavyotokea huo unasababisha vifo vingi vya wanyama pamoja na binadamu. Kama mnakumbuka, huu ugonjwa ulishawahi kutokea miaka 2007 pale ambapo mifugo mingi ilikufa kule Ngorongoro, vile vile na binadamu wengi walifariki hasa sehemu za Dodoma. Kwa hiyo katika utafiti huu tunajaribu kutumia mifumo ya kompyuta ili tuweze kutabiri au kujua ni lini hiyo milipuko ya magonjwa kama haya yanaweza kutokea. Kwa hiyo tumetumia mfumo wa kompyuta unaoitwa Anomaly Detection System, ambayo kawaida huwa inatumiwa na watu wa computer science kwa ajili ya kufanya vitu vinaitwa network intrusions, au kwa mainjinia wanaotengeneza injini za ndege, injini za magari, huwa wanatumia mifumo kama hii hii kwa ajili ya kujua ni injini ipi ni tofauti na injini zingine.
Ni chuo bora